Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahim. Kwa jina langu mimi Idrisa Suleiman Techuba na natokea Bukoba. Hivyo nilikuja hapa miaka 1959. Basi nilipokuja nilikuta hapa tuna Afrika, inaitwaje Africa Association. Baada ya kuweza kukaa pale, lakini misikiti tuliyokuwa tunasalia, msikiti wa Lumumba, msikiti wa Ijumaa, msikiti wa hapa ndio ulikuwa wa kwangu katika mimi ninakoishi. Lakini baada ya hapo ndio niliokuwa, yani ndio mlikuwa msikiti wangu mara kwa mara nikiwepo hapa Mwanza bila kuwa kazini. Sasa ikaonekana kwamba waniamini niwe mjumbe. Baada ya kuwa mjumbe nikawa natoka naingia natoka, lakini ile vikao hivyo na vihifadhi kwamba mimi niwe wa kuweza kuhifadhi vifaa vingine mtakavyokwenda navyo, labda kesho ukiwepo tuendelee. Msikiti huu upo kuanzia hapo, mimi nilikuja nikaukuta huo msikiti, lakini baada ya kukaa nao ikaonekana kwamba msikiti ulikuwa BAKWATA, na mimi nilikuwa nakwenda kwenye sehemu zote hizo ninaposalia ni BAKWATA. Hata shekhe wa kwanza ambaye aliyefariki Abdallah Amin alikuwa ni BAKWATA. Hata shekhe wa nani wa Lumumba naye alikuwa ni BAKWATA. Hivyo tulikuwa sote tunakwenda kiBAKWATA. Taratibu zile ambazo zinazokuwa zinashangaza, kuondoa msikiti huu kwenda kwenye sehemu nyingine umeleta tafaruku kuanzia huyo bwana alipoanza kuingia kwenye ushauri wa watoto wake. Basi ndio wakaanza kuona kwamba msikiti huu na wenyewe uingie katika Answaru, lakini sisi tukaona Answaru na hadhi yake, ingalau yule aliyekuwa BAKWATA wa nani wa mkoa, na yeye alipotoka huko akabadilisha, na haya ndio yakabadilika badilika, lakini misikiti yote ni ya BAKWATA. Kaanza fujo fujo hizo, fujo fujo hizo zinatoka zinakwenda zinatoka zinakwenda. Ajabu sasa watoto sasa wanasema sisi tunaweka nini trustee. Sisi tukaona maajabu ya kuweka trustee, ndio tukaona tuanze kudai mali ya Waislamu wa BAKWATA.
Hayo
Maana
mabadiliko ya kutoka kwenye taratibu za kibaraza kwenda kwenye taratibu za kisuna ulianza mwaka gani?
ayo Mwaka 1991 ndio yalianza kuchemka chemka hapo, na sisi tukaona kwamba tuchemke na yenyewe hayo. Sasa kama tunachemka na sisi tuko viongozi, mpaka sasa tukawa kila tunawapelekea viongozi wa hapo walikuwa ni kweli hawatusikilizi, na wewe huwezi kwenda tu kukurupuka, angalau ni nani, ni msikiti wako, ni kata yako. Basi tulikuwa tunanyamaza, lakini ikawa moja kwa moja kwamba tulipoona tumepata shekhe wa mkoa ambaye ni Kabeke, Hassan Kabeke, akatuambia sasa, bwana nyinyi, sisi tunapokuja tunakuja kuwasaidia nyinyi wazee, lakini tukasema kama mnakuja kutusaidia wazee, tulikwenda kwa nguvu. Kama mnakuja kutusaidia wazee, viongozi tunaomba mtukubalie basi. Ehe, tuna haja ya msikiti wetu huu kwa mapana na marefu, tuna haja na msikiti wetu ni wa BAKWATA. Sasa tunapoiwaijia nyinyi BAKWATA mnanyamaza, tufanyeje? Asema sisi, jibu lake, sisi hatuwezi kudai msikiti, ila nyinyi mlio na nani na msikiti huu wenu, sasa si nyinyi ndio kata yenu, dai kitu chenu. Tukaruhusiwa.
Sasa tukaenda polepole kwa amani, kwa sababu mimi ni mmoja kwenye kata yangu ni kiongozi wa amani kutoka huko Juksuta kuja kwenye baraza hili ni kiongozi wa amani. Basi tukaenda sisi kwa amani, kwa amani, kwa amani. Tukienda hapa wakatufukuza, tunakwenda kwengine kwa wakubwa. Wakubwa wakatuwekea kitu sawa, tukaenda nacho. Basi ndio tukawaita sasa watoto. Watoto, hebu njooni hapa sisi tuweze kujua ni nini na nini kinachofanyika. Hawakutaka. Tukamuita shekhe wao, hakutaka.
Sheikh nani?
Shekhe Mauba hakutaka. Basi tukapeleka kwenye nani yetu ile kata nani wilaya yetu kutusikiliza sasa na wao ili waite, lakini napo hawakutaka kuja. Wakawaandikia barua, hawakuja. Wakawaandikia barua sasa ya maandishi. Mauba akaweka saini. Baada ya kuweka saini hakuja. Kwa hiyo haya ndiyo mchakato tulipoanza, viongozi wakuu waendeleze. Labda mimi nilikuwa mjumbe, sasa ni mjumbe wa BAKWATA kata ya Mbugani, kutoka Mbugani kuwakilisha kwenda wilaya. Sasa mimi yangu hapo niishie hapa kusudi nisije nikamaliza yote. Mimi hayo yote ilikuwa ni ya wakubwa. Basi.
Mimi ni Ali Kashimali kutoka mkoa wa Kagera. Nafika hapa Mwanza katika harakati za kutafuta kazi. Bahati nzuri nimefika hapa mwaka 1964 nikakaa, lakini nikifanya kazi ndogo ndogo. Baadaye nikaajiriwa Town Council ya Mwanza mwaka 1968. Nikafanya kazi hapo mwaka 68, nikabadili kazi nikaenda kwenye jeshi la zimamoto Mwanza. Nimekaa jeshi la zimamoto pamoja na shughuli zingine mpaka 2003 nikastaafu. Lakini katika kuishi Mwanza nzima, mimi kama Muislamu lazima nitafute mahala wanapoabudia. Nikatafuta msikiti, nikawa napanga karibu na msikiti wa Nuru, msikiti wa Nuru Uhuru. Kila tunasali, watu wanakuja wengi sana. Ulikuwa msikiti mzuri, wanapokea watu na kumekamatwa na mashehe wazuri, na tukaendelea na mashehe wetu kama kawaida. Na bahati nzuri ukawa unapitishwa viongozi, kwa sababu nilikuwa mgeni, sikuweza kuchaguliwa kipindi cha kwanza. Lakini kwa sababu nasali pale, wanaona ninapokaa na wakina Alisaidi akiwa kijana nakimbizana na ng'ombe kwenda kuuza nyama na nini na nini, kwa mfanya biashara mashuhuri nzuri sana. Na yeye bahati nzuri akachaguliwa katika kipindi hicho cha kamati hiyo ya kwanza ya BAKWATA, akawa naye amechaguliwa kuwa mjumbe wa mtaa.
Akawa amechaguliwa, sio kiongozi wa msikiti, mjumbe wa mtaa.
Mjumbe wa mtaa tu. Basi mpaka sisi tulipoingiza kikundi hicho, kipindi hicho, tukagundua kwamba kuna hitilafu wa muda ule wa hati umemalizika, hawataki kuomba hati nyingine.
Nani ambaye hataki kuomba hati?
Alisaidi ndio walikuwa wamemkabidhi msikiti ule, wanaoangalia na nini, vikija alete kwenye kamati, kamati ndiyo iweze kutoa. Lakini wakawa wanakorofishana kamati ile kwa sababu walificha huo msikiti, si msikiti peke yake, pamoja na nyumba nyingine ipo waliotaka kuuziana wao kwa wao. Sasa tulipoligundua kwamba mali za BAKWATA zinauzwa, sisi tukachachamaa, ndio tukaandika barua kwenda kwenye wilaya mwaka 1992.
Mwaka gani?
Basi tukaomba uchaguzi, na uchaguzi tulipopeleka kwenye wilaya wakasema kweli ombeni uchaguzi, lakini hawa walijua hawakutaka kuleta kwa Waislamu kusudi ule muda upite Waombe wao. Ndicho walichokuwa wanafanya mageuzi hayo. Basi tulipoligundua, kwa sababu tulikuwa wasomi kidogo kidogo, tukaligundua hilo hilo, tukabidi tulai. Basi BAKWATA ikaja pale, ikaleta barua zake, tunazo barua zake, kopi zake zipo, kopi za BAKWATA zipo, uchaguzi upo, mahudhurio yapo. Lakini wakafanya njama nyingine ya pili ya kuleta watu ambao si wa Uhuru ili wafanye uchaguzi. Sisi tukawa tumeligundua, tukamwambia mtendaji wakati ambaye ni katibu, hapa ufanyiki uchaguzi. Hebu tusome katiba ya BAKWATA inasemaje. Haiwezekani akaja mtu wa Igoma au Igogo kuja kufanya uchaguzi hapa. Walipowakusanya watoto wa Mazuberi, kaka yake na ndugu zake na nini na nini, wakatolewa nje wote. Uchaguzi ukafanyika vizuri, ukamalizika vizuri, tukaendesha uongozi. Lakini kwenye uongozi tukaona kama hatuna hati ya msikiti, hatuwezi kwenda vizuri. Ndio tukaanza kuomba hati hiyo. Jamani, hati iko wapi? Tukakusanya akaunti benki iko wapi? Hiki kiko wapi? Je, hizi fedha zinakusanywaje hizi fedha? Ndipo tukafikia kuomba hati, tukapewa hati na jiji kwa ku. Kwa hiyo walishindwa wao kwenda kuchukua hati nyingine kwa sababu ile imeandikwa BAKWATA. Sasa kuigeuza kuitoa BAKWATA ikakwama. Basi sisi tukaitumia hiyo BAKWATA tukapata hati nyingine. Tukapewa, tukakaa nayo miaka 33. Tukakaa nayo. Lakini
Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
99. 2009. Basi tukaona la swala hili kama linakwenda namna hii miaka 33, basi tutafanya mambo mengi. Ndipo wajumbe wengine wamefariki, wengine walianguka kwenye meli ile ya MV Bukoba iliyoanguka. Alikuwa mkatibu wetu mmoja amekwenda Bukoba naye akaanguka. Kwa hiyo vitu vyote vikasambaratika. Vikasambaratika. Tukaanza kujiunda upya, sio kutafuta hati. Kwa kuwa wao wazee walikuwa wanakuwa tukiandika muhtasari wanachukua nakala. Chukua maelekezo yao wanachukua nakala. Wakatusaidia kutupa nakala hizo, tukapata msimamo wa kudai. Tulipopata hati yetu tukasema basi. Lakini wao wakaendelea. Basi tukabidi suluhu liitwe kwenye mkoa. Tukakaa na shekhe wa mkoa usiku mzima tukimuuliza Ali Saidi hiki amehodhi, hiki amefanya hivi, hiki amehodhi, hiki amefanya hiki, hela zionekani, amefanya hivi. Tukatoka pale tukatangazia misikiti yote ya Mwanza utaratibu wa msikiti Nuru, barua ipo. Kitaka tutakuonyesha bana barua hii hapa. Tulitangaza misikiti yote ya Uhuru. Msimamo wetu wa BAKWATA, mfanye hili, tunafanya hili, tunafanya hili. Polisi tukaipa BAKWATA taifa tukapeleka, wilaya tukapeleka, na misikiti yote ikapata nakala. Kwa
Mzee Ali Saidi alikuwa anasemaje mpaka mkimletea hizi lawama za kuhitaji msikiti kurudi BAKWATA?
Hakutaka kwa mkali sana.
Kwa mkali tu.
Lakini kilichomtuma awe mkali watoto. Watoto walikwenda dhehebu lingine, yakabaki dhehebu lingine. Sasa atakuwa mtu wa nani? Wakaanza sasa kwa kuwa yuko ndani, watumie vile vya ndani au analeta yeye, anaipeleka huku, wanabadilisha badilisha. Basi ndicho kitu kilichofanya Ali Saidi ahame akaenda kule. Akatoa sisi. Basi msikiti ukakaa na Sheikh Mlisho, na yeye anafika pale anasalisha na nini na nini. Tukasema hapana, hapa mmegeuza BAKWATA, lazima tuweke sheria kali. Ndio maana tukafahamisha misikiti yote kwamba utaratibu umebadilika, dhehebu lile liende katika misikiti yao, lakini wa BAKWATA tumie misingi ya BAKWATA. Basi sasa bahati nzuri Sheikh wetu akawa amefariki, akabakia Ali Saidi. Sheikh sasa akawa amefariki, ndiye anakamata funguo Ali Saidi za kufungua pale kutoa adhana. Wakaona aha, hapa tumepata nafasi sasa, hapa ndio nafasi ipo, ni kunyamaza kimya. Wakanyamaza na wao. Sasa sisi huku wajumbe wetu wakawa wanafariki. Mmoja alikuwa mwenyekiti mzuri sana, Rashid Msongo, akapata maradhi akafariki. Katibu ndio yalianguka kwenye meli. Mjumbe mwingine akapata maradhi na mwenyewe alikuwa mzee mzee akafariki. Kwa hiyo nimebaki mimi, kabaki na mzee mwingine anaitwa Juma
Nani
Idi nani?
Idi Baraka.
Idi Mbaraka yupo. Idi Mbaraka yupo. Na mzee Idrisa yupo. Kwa hiyo tukawa sasa tumeshikilia chombo hicho, tukawa wachache. Tukaona sasa uchaguzi huu ndio utaleta manufaa. Kuja kupata habari wakasema, msikiti wenu mnafikiri wa kwenu wameshabadilisha. Sisi tukajua mapema. Tukaenda jiji. Kweli tukakuta msikiti umebadilishwa. Haupo msikiti unaoitwa Nuru, haupo. Naona huko kiwanja cha Ali Saidi. Kwa hiyo walikwenda jiji wakafanya mbinu, wakahamisha lile Faili la BAKWATA wakaliingiza ndani ya faili la Alisaidi. Ukienda kutafuta faili la BAKWATA huwezi kupata. Halipo. Lakini sisi tukasiki kama halipo faili inaweza kukosekana. Lakini si ardhi ipo. Tukaona sasa tutumie ardhi. Kwenda jiji wakasema faili yenu sisi hapa halipo. Basi tukaenda mkoa. Tukajua jiji pamekwishafichika hapo. Twende mkoa. Mkoa ukatutolea. Barabara ni hii, ramani yenu ni hii, barabara ni hii, msikiti wenu ni huu, kadhaa. Sasa kwa kuwa wamefanya hivi, sisi tunaagiza kama mkoa waonyeshe kiwanja chao hao. Kiwanja namba fulani ndio kiwanja chao. Waonyeshe na kuwaonyesha faili lao umeliweka wapi. Jiji hiyo, tukarudi jiji. Baada ya kurudi jiji pale tukawapa, wakaanza kutubembeleza. Jamani, acheni haya, msiyapeleke hivi, tunaweza kufukuzwa kazi na nini. Sisi kama wanadamu tukasema sisi tunachokitaka ni faili, hatutaki mambo mengine. Basi wakatupa wiki, tukakaa. Tulipokwenda kwenye wiki moja tukakuta wametengeneza faili za BAKWATA na dokumenti za BAKWATA zote zimo katika faili moja zote, na ile Alisaidi wakatuambia ile Alisaidi wakaliweka na wenyewe pembeni, na wenyewe dokumenti zake. Tukamwambia ingiza ndani ya chanja, tuandikie barua sasa. Wakatuandikia, tukasema oh, faili tuliyoipata pamoja na hii sasa tunataka mchukue nini, muipeleke Dar es Salaam BAKWATA. BAKWATA ya hapa hapana. Sisi tukakataa BAKWATA ya hapa hapana, ndio wanaouza hawa. Kama tumekuta faili limebadilika, mbona hawa hawajalalamika? Wilaya haijalalamika, mkoa hajalalamika, hakuna lalamika. Hapana, hatukubaliani. Peleka makao makuu. Katibu wetu akapeleka makao makuu, nakala akampa huyu mzee. Mimi nikapata nakala, mwenyekiti akapata nakala. Tukasema sasa hawa kumbe walikuwa wanafanya kitu makusudi. Sasa tusiwaambie. Tukiwaambia watapiga kelele hawa, watatusumbua sana. Tuwaambie waje wafiwe sasa. Nyamaza kimya. Wafanye wanavyotaka. Acha wanakishi msikiti, watu wasali kama kawaida na nini na nini, lakini huko chini ya baraza la BAKWATA. Kama sio sisi, watoto wetu, viongozi wengine watakuja. Tukategea hapo hapo. Sasa mpaka wanakwenda wao wanajua kwamba msikiti ni wa Alisaidi. Kwa sababu faili iliyoko kule la Alisaidi lile walikwisha linunua likatoka. Hawakujua na sisi tulikwenda na sisi tukalinunua tukalirudisha.
Salamu alaykum.
Alaykum salam.
Huku.
Hawakujua. Na sisi tukasema tunataka kuadhibu hao. Kama wameweza kuhodhi madaraka yote haya, wakasahau mkoa, wakasahau wilaya, watu wa namna hii, wakasahau Waislamu, wanataka kuhodhi na sisi hatuwaonyeshi, kwa sababu wenyewe hawakutuonyesha. Sasa ndio kufa kunapatikana sasa. Sasa kufa kwao kunapatikana sasa. Imekuja baraza la BAKWATA wanasema tunataka msikiti wetu, dokumenti zetu ni hizi na nini. Tulipoambiwa wakaleta buguza, wakaleta buguza, wakaleta buguza. Mwenyekiti wa akasema kwa nini mnaleta buguza hapa? Nyinyi kiwanja chenu? Wakasema kiwanja chetu. Nyinyi kiwanja chenu? Na sisi tukasema kiwanja chetu. Ngoja nimuulize mkurugenzi. Uongozi ukamuuliza mkurugenzi. Mkurugenzi akaleta barua rasmi kwa yule aliyeuliza mbona kufanyia fujo. Mali hiyo ni baraza la Waislamu BAKWATA kwa barua hii. Basi yule akakaa naye barua na kutangaza kuwatangazia. Hawamuoni kitu na kuwatangazia.
Alikuwa ni nani huyo aliouliza?
Yuko mwenyekiti wa sasa hivi anaendesha mtaa huu. Mwenyekiti wa sasa hivi. Na maana yule alifariki akaja mwingine mgeni. Basi akasema jamani, barua msifanye fujo, barua ni hii hapa. Viwanja ni mali ya jiji na jiji ndio inagawa viwanja. Iliwagawia BAKWATA toka mwaka huo 99. Mali ya BAKWATA.
Mwenyekiti Kayungiro.
Kayungiro, yule bwana anaitwa Kayungiro, yule mwenyekiti anaitwa Kayungiro. Basi barua yenu ni sasa. Sisi tunataka tudai nini? Sisi BAKWATA tunataka kudai nini? Mwenye kugawa viwanja nchi nzima, jiji la Mwanza linathibitisha kwamba kiwanja hicho toka mwaka huo ni cha BAKWATA. Na sisi kama BAKWATA hatukosi kulipa kodi. Tunakwenda kulipia uwanja wetu wa kodi, tunalipa. Jiji linajua. Sasa tunachotaka kudai kingine ni nini? Yaani sisi tujipeleke polisi? Kwa unadai kiwanja, unadai polisi. Unamdai nani? Ai, wadhamini tuliwapa. Tutadai kitu ambacho kutoa. Uliwapa? Hapana. Sisi ndio tutauliza aliingiaje? Sisi hata tukiacha kiwanja hata miaka 20, si kiwanja chetu, sisi tunalipia hata miaka 20, huwezi kutunyang'anya.
Kwa sasa hivi kinachoendelea ni nini? Kwa ambaye fahamu.
Sasa hivi tunachoendelea, tulipokuwa tumekutana pamoja na nini na nini, Tukenda na shekhe wetu na kikao cha mkoa kikafanyika hapa na nini, wakakubaliana. Basi tukachukua msikiti wetu. Tumekwenda pale, shekhe anaondoka hapa na wajumbe wake wote kwa taarifa. Akamchukua mkuu wa bodi, akampigia simu, kesho shekhe wa mkoa anasalia hapo. Na yule nani huyo aliyopewa taarifa akakubali, ndio tunaondoka hapa kwenda kusalia pale. Tunaalikana watu kwenda kusalia pale, Waislamu tutasalia pale, tutatoa tangazo. Aliyeandikiwa barua kaondoka, hayupo. Naona aliyeandikiwa barua ni mkuu wa bodi, hayupo, katoweka. Wakaingia wengine, hao ndio Waarabu na nini nini. Sasa shekhe, tumesali pamoja, tumekwenda pale tukasali watu wote pamoja. Baada ya kumaliza, shekhe akaamka kutangaza, jamani, ndugu zangu, nimekuja kuwatangazia leo, muwe mnajua Waislamu nao kaa hapa. Huu msikiti ni mali ya Baraza la Waislamu Tanzania. Kuanzia sasa mtambue hilo kwa dokumenti mbalimbali, kwa umiliki mbalimbali tulio nao wa kiserikali na nini, ni mali yetu. Sasa wanataka kumshambulia shehe. Ah, haiwezekani, haiwezekani, toa barua, shehe, leta barua mara moja. Hii hapa. Ya nani barua? Soma hiyo barua. Shehe akasema nimsomee nani? Hii barua mnayonipa ya nani? Mimi sina habari za barua. Ah, soma tu. Akasema ikawa imekwisha. Tukakaa msikiti wetu. Ah, lakini kwa ilileta fujo fujo kidogo. Tukaona afisa wetu ni polisi. Polisi wakatuita pale, tukakaa nao pande zote mbili, tukakaa nao na mkubwa wao, tukakaa nao tukaelewana kabisa. Anaelewa lakini analeta upingamizi. Sheikh anasema mnafikia kutukana Waislamu kwamba ni makafiri. Mnafikia hapo, alafu na nyinyi Waislamu mmefanya kosa sana. Tungekaa tukaelewana. Tusali, tukimaliza kusali tukae chini tuelewane. Au tuhamie mahali pengine tuelewane kwa amani kabisa. Sisi BAKWATA tutakuwa wa mwisho kuvunja amani. Turuhusiwe hata kuvunja amani hata kidogo. Tunashangaa. Mimi mtu mzima, mimi shekhe wa mkoa, nimeaminiwa mimi kwenye mkoa huu, bado mnanitukana, bado mnafikiri mimi nikuja kuwavamia? Hapana. Sasa kuja kuwatizama tukakuta si wenyeji, ni watu wa kununuliwa, wametoka sehemu mbalimbali za Liberty, Waarabu wamekwisha, Waarabu wamekuja pale kuja kufanya fujo. Si mara ya kwanza kufanya hivyo, hata mara nyingine walifanya hivyo. Sasa tukasema ndio hiyo. Watu wa mbali wanaweza kuja hapa wakasababisha vurugu na nini na nini, wakaondoka wakaenda zao. Kwa hiyo sasa hivi tuna hali nzuri. Sheikh akasema tulieni. Jana amekwenda tena kwenda kuwaambia, wakaleta fujo zaidi na nini na nini. Basi nzuri askari walikuwepo, wameona. Sisi tukasema sasa tuna nini? Sisi tuna chombo chetu. Kumbe wameshapeleka barua kwenda kutushtaki sijui nini. Sisi ukitupeleka kwenye nyumba, sisi hatudai nyumba. Wala hakuna tuliposhtaki, sisi tunadai nyumba. Sasa nyinyi mnatushtaki kwa lipi? Sisi hatudai nyumba. Sisi tunataka mamlaka ya mali yetu inatawaliwa na BAKWATA. Basi ndicho tunataka. Mamlaka. Sasa baada ya labda ungetupeleka kwenye madai. Lakini unatupeleka kwenye nyumba. Kwenye nyumba mkurugenzi ndiye anayegawa nyumba. Mungekwenda kwa mkurugenzi, sio mahakamani. Mnapoteza wakati. Nendeni kwa mkurugenzi. Jamani, hao wameingia kwenye nyumba, wanasema ya kwao, mkurugenzi aseme sasa. Lakini ukienda mahakamani atamuuliza mkurugenzi. Au wewe utapeleka ushahidi. Sisi tutanyanyua ushahidi tu. Barua hii hapa inayotumilikisha nyumba yetu. Basi inamilikisha msikiti wetu, kiwanja chetu ni hii aliyeitoa mkurugenzi. Sasa wewe ndio kaelezana na mkurugenzi. Sasa tunashangaa viongozi wengine ambao wako upande wa mkurugenzi kuona wanapinga barua ya mkurugenzi, imetusikitisha sana. Mkurugenzi ndiye amekuajiri pale, umemuuliza ndiye amekujibu kwamba bwana mali ni ya fulani. Wewe unaweza kuruhusiwa kwamba nyinyi mkaoshtaki mahakamani, unamshtaki mkurugenzi. Sasa kama hawajui protocol za namna hii, unamshtaki mkurugenzi. Mkurugenzi amekuweka pale ulinde mali zake. Sasa kakuandikia barua, bana, mali hiyo nilimpa fulani. Wewe unasema hapana, peleka huyo mahakamani. Kawapa barua kwenda mahakamani. Sasa mnashtakiwa kwa vipi?
Kwanza mimi naitwa Hija Faizi Kilobi.
Ndio.
Nimetoka nyumbani kwetu Kigoma.
Ndio.
Nimekuja hapa mwaka 1965 nikiwa niko hapa.
Ndio.
Na kipindi
Na 1965 Masjidi Nuru ulikuta?
ilikuwepo ikiwa chini ya barabara hapo tunaswalia inaitwa Shabaha.
Ndio. Wakati wa 1965 Mzee Ali Saidi alikuwa ameshafika Mwanza.
Bwana Ali Saidi ambaye kipindi hicho kwa uhuru huo alikuwa bado hajaja katika eneo hilo.
Ndio. Ndio. Hajafika Mwanza. Ndio.
Alikuwepo Bwana Mrisho Hamisi ndiye alikuwa yupo pale, na ndio Bwana Mrisho Hamisi amepata uongozi pale baada ya yeye kustaafu kutoka katika serikali. Alikuwa ni mtumishi wa serikali Bwana Mrisho Hamisi, kwa kazi alikuwa ni mpiga picha wa serikali, wa rais,
Mpiga picha wa rais.
Shekhe amekumbusha Shekhe.
Ndio, ndio.
Shekhe Hamisi Mrisho.
Ndio.
Kumbe alikuwa mpiga picha wa shughuli za kiserikali.
Serikali.
Unaliona hilo?
Ndio, ndio.
akifanya amekuja hapo
Lakini hapo hapo sisitizo. Yaani hapo hapo mnarudi pale pale. Yaani wakati huyu ndio kiongozi pale. Huyu unayesema aliyotoa eneo jamani hayupo wakati lazima nisisitize hapo.
hayupo, alikuwa bado hajaja.
Wakati huo Mzee Mrisho Hamisi yuko hapa 1965.
Unaona,
Hawa vijana wanasema Mzee Ali Said baba yao alitoa uwanja mwaka 1960, alikuwa bado hajafika mwaka 1965.
alikuwa bado hajafika 65 hapa bado hajafika, na wanadanganya, sio kweli.
Sasa kwa hiyo wanadanganya umma, sio kweli.
Na eneo hilo hapo wamekuta hapo alipo kama ni kiwanja cha serikali cha kwake Saidi pale, yeye aliyekuwepo pale alipata, kwa sababu kiwanja chochote kilikuwa cha msikiti, na msikiti kutoka msikiti mpaka kufika kwenye kiwanja kile, naona ni nyumba, lakini palikuwa na njia barabara ya kwenda kwa nani, nani ndio alizao
Kilikuwa cha msikiti ndio. Ndio.
Wameweka nyumba ya
Nyumba ya Jumbe
nyumba
Jumbe
na Farizani.
Jumbe Mkila.
ya Farizani pale
Farizani.
ya Faizani.
palikuwa na barabara kabisa kwenda kwa Farizani,
Nyumba nani? Barabara kabisa. Barabara kabisa.
Ndio, ndio.
unaona. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba eneo ile ambalo lilikuwa la msikiti ambayo yeye alikuja akajenga pale, ikawa kapata kwenda inaingiliana na njia ya kwenda kwa Farizani.
Ndio. Sasa.
Sasa mmalize kwa mawili.
Ndio.
Kwanza kupongeza na uongozi wa BAKWATA mkoa kwa kufanya hili jambo na kwa kuwa na subira, lakini kumuonyesha mshangao wao kwa wale ambao wanaoibuka kabisa na kusema humu, yaani hawana hata aibu, yaani mwashangae bwana moja.
Ndio.
Hawana taifa wa kusema kwamba ni eneo la
Hawa kweli hawana aibu.
Sasa katika hili jambo ambalo limetokea, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kata ya Mbugani ambapo msikiti wa Nuru upo, BAKWATA wilaya ya Nyamagana, BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Sawa. Sawa. Naam. Sawa. Sawa.
Ina maana amefuata ile slogan ya Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea.
Naam. Sawa sawa.
Sasa BAKWATA wanarudisha mali za Waislamu zilizokuwa zimechukuliwa na watu wachache walikuwa wamehodhi.
Zote.
Na hii tabia tulikuwa tunaona imekithiri sana hapa Mwanza na mikoa mingine. Sasa kwa mshangao tunashangaa watu wanawashabikia watu kuchukua mali za Waislamu kumilikiwa na vikundi vichache ambavyo wanavyosema kwamba ni trustees, baraza la wadhamini. Tunawapa hongera, heko BAKWATA, waendelee kwa spidi hii hii. Na sasa hivi Waislamu wa Tanzania, Mwanza na sehemu zote wamerudisha imani kwa baraza lao, kwa sababu sasa hivi baraza linasimamia mali za Waislamu na taratibu zinafuatwa.
Sawa, sawa.
Na pia hapo naomba kuna sehemu ambayo inatia udhaifu, ipe nguvu.
Ndio.
Lakini mimi nampongeza sana Sheikh mkoa na viongozi wa BAKWATA.
Ndio.
Hata wale vijana pale wanapoleta vurugu, wao hawakushughulika na vurugu.
Ndio.
Waliendelea kutazama kwa sababu kwa nini ulete vurugu wakati una hakika kitu ni chako? Unaona watu wengine wanafikiri sasa apigane nini? Wewe kitu chako.
Ndio.
Ulete vurugu ya nini? Document unazo nini?
Na wazee hawa wazee.
Na mzee Shomari, mzee Hija, sasa hivi zinatembea clip kwa sababu sasa hivi dunia ni globalization, ni utandawazi, kwamba BAKWATA wamekwenda kufanya fujo msikiti wa Nuru. Sio kweli. Kwanza tumpongeze Sheikh wa mkoa pamoja na baraza la mashehe mkoa pamoja na viongozi wa baraza wilaya ya Nyamagana na kata ya Mbugani kwa subira na hekima, kwa sababu pale sisi tupo tulichokuwa tumekiona, hawa vijana Masjid Nuru walikuwa wameandaa vijana wahuni kuja kuwafanyia fujo viongozi wa Islamu, kuwafanyia fujo mashehe wetu, lakini kwa busara na hekima ambayo ilikuwa imetumika kwa ajili ya kulinda amani na ustawi mzima, Wa nchi yetu na mkoa wetu wa Mwanza walikaa kimya, lakini ilionekana pumba upi mchele upi, kile walichokuwa wamekusudia hawakufanikiwa. Kwa hiyo BAKWATA anampongeza sana Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kwa hekima na busara, pamoja na jopo lake na baraza lake la mashehe na uongozi wake halmashauri BAKWATA mkoa na wilaya ya Nyamagana.
Pamoja na pongezi hizo, pamoja na pongezi ambazo ni kubwa, ni
Huyu ngoja kwanza.
Ndio, ndio,
nyingi, Waislamu tunayo haki ya kutanabahi kumwangalia shekhe wa mkoa wa Mwanza kuwa mfano.
ndio, ndio, sawa, ndio, ndio, sawa,
Anawatoa wapi Waislamu? Amewakuta wapi? Sasa anawaelekeza kwenda wapi? Leo ndio tumefikia kupata elimu hii, elimu iliyofichwa.
ndio,
Hata hao vijana wanaotaka kufanya fujo au wanaofanya fujo, ni kwamba maneno haya au taarifa hizi hawajazisikia kwa wakuu wao kuwalisha.
ndio,
Hamuonyeshi barua ya kiwanja, hamuonyeshi hati, hajui hata tarehe, hata uchaguzi hajachaguliwa hata siku moja, amechukuliwa kawekwa pale.
ndio.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.